Yes ladies and gentlemen. Ni yule mtu wenu wa nguvu Exavery Appler Broker, Exavery Tanzania. Tupo kilomita 4-5 kutoka Chanika mwisho. Tupo sehemu moja naitwa Chanika Kitanga, mbele ya Chanika mwisho. Tunakuletea eneo la heka moja. Ili eneo ni kwa ajili ya kufuga kama unavyoona, usafiri unafika hadi eneo hili, barabara inapitika vizuri, gari inafika, umeme upo karibu, huduma za kijamii zote zipo. Eneo linauzwa bei simple tu milioni 18, lina ukubwa wa eka moja kwa wale watu walikuwa wanahitaji kufuga. Sasa thamani yenu ndio hii hapa. Geti hilo hapo, unafuga vitu humo ndani, inaingia na kuonyesha vitu vilivyomo. Kuna visima, kuna visima vya samaki, kuna mabanda ya kuku, kuna nyumba ya vyumba vitatu. Eneo ni kubwa, unafuga kuku, unafuga mbwa, unafuga bata, unafuga ng'ombe, unafuga mifugo yoyote ile. Wale watu wanatoka mikoani wanakuja Dar es Salaam, ukija tu toka Chanika hadi hapa ni mwendo tu wa kilomita hizo nilizokuambia, unaleta mifugo unaiweka humu miaka miwili mitatu, aisee, unakuwa bonge la tajiri. Exavery Tanzania, Exavery Apple, milioni 18 tu, barabara inafikika, gari inafika. Usisite, wekeza. Kuna wakulima, kuna wafugaji. Eneo lenu ndio hili hapa sasa tumefika. Hii ni Chanika Kitanga, Exavery Appler Broker, Exavery Tanzania. Tunaingia ndani, karibuni sana. Tuseme amina. Ndugu wadau wangu, hii ni sehemu ya ndani kama nilivyowaambia. Hii ni sehemu ya ndani ya eneo hili. Inauzwa bei simple tu milioni 18. Hiyo ni nyumba ya vyumba vitatu. Unafuga mifugo yote inakubali. Kuku, bata, nini vyote vinakubali. Ni mimi Exavery Appler Broker. Hichi ni kisima cha samaki. Wale watu wangu wanasema wanataka sehemu za kufuga samaki, jamani, eneo hili hapa humu unafuga samaki bila wasiwasi, bila shida yoyote. Kama unavyoona hiki ni kisima cha samaki. Kule ni sehemu unaweza kuongeza mabanda mengine, mambo yakawa mazuri. Kama kawaida yangu ni mimi Exavery Appler Broker, kama kawaida yetu ni mimi Exavery Appler Broker. Unapumzika hapo, ukija tu unapumzika hapo. Kote kwingine unafuga. Ni mimi Exavery Appler Broker. Ofisi zinapatikana Chanika mwisho, karibia na Butiama Hoteli au Butiama Bar. Nasema karibuni na Mungu awabariki. Amina.